Watapitia historia ya chuo hiki na historia ya elimu ya Tanzania kwa ujumla, kuanzia wakati ule tunaanza na chuo kikuu cha kwanza mpaka leo wakati tuna wanafunzi zaidi ya 124,711 wanaopata mikopo Tanzania. Watanzania hawa wanafunzi wakajua na prosesi zote zilizochukuliwa kwamba huu ulikuwa ukumbi wa CCM kwenye miaka ile, na leo ukumbi huu tunautumia Watanzania wote wa vyama vyote, hata ambao hawana vyama, katika kuzungumza na kupanga mikakati yetu ya kwenda mbele. Nina uhakika Watanzania tutaweza kujijua na inawezekana ikajenga mshikamano wa kweli katika kuhakikisha tunaipeleka nchi yetu kwenye maendeleo ya kweli. Kwa hiyo mimi, ndugu zangu wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nina uhakika na wenzangu tumefarijika sana, na niwaombe wanachuo muendelee kushikamana, mtangulize masilahi ya Tanzania kwanza, na nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya tano iko pamoja na ninyi. Tuko pamoja katika kuhakikisha tunajenga nchi yetu. Wakati nikiomba kura mimi na wenzangu, mara nyingi tumekuwa tukizungumza maendeleo hayana chama. Watanzania wanahitaji maendeleo yao sana kuliko vyama vyao. Na ndiyo maana tangia tumeingia madarakani katika hii awamu ya tano tumeamua kuanza kuchukua hatua mbalimbali. Tunajua baadhi ya hatua zingine zinawaudhi wachache, lakini hatua hizi tunazozichukua zina malengo mapana ya kuliwezesha taifa letu kwenda mbele. Mtakumbuka tulipoingia mwanzoni tulijiuliza kwa nini tunalipa fedha nyingi za mishahara. Mishahara tulikuwa tunalipa zaidi ya bilioni 700 kila mwezi. Na unapozungumzia juu ya mishahara ya watumishi, maana yake utazungumzia pia hata increment zao, utazungumzia fedha zao za posho, utazungumzia fedha zao za likizo, utazungumzia michango yao katika pension fund na kadhalika. Tukachukua hatua, hebu tujaribu kutafuta kweli hawa watumishi wapo. Katika hatua hizo tulizozichukua, na napenda nikushukuru sana mawaziri wanaohusika na wizara hizo, tulifanya ukaguzi na kugundua tulikuwa na watumishi hewa 19,706, na bado tunaendelea, kwa sababu sasa hivi tunaendelea kuchambua. Unapozungumzia watumishi hewa ambao hawapo, lakini ni watumishi 19,706, kila mwezi walikuwa wanachukua bilioni 19.848 kama mshahara. Hii ni hasara iliyokuwa inapatikana, na kwa mwezi ni sawa sawa na takriban shilingi bilioni 238.2. Hii ni kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka zilikuwa bilioni 238.2 zilikuwa zinatumika kwa Ajili ya watumishi hewa kuwalipa mishahara. Tumewatoa wote hawa watumishi hewa, lakini najua bado wamo labda asilimia moja moja hivi au mbili. Wale nao muendelee kuwachambua vizuri. Baada ya kuwatoa hawa, mishahara kwa mwezi imeshuka na matumizi ndani ya serikali yameshuka kwa sababu yalikuwa ni matumizi hewa. Ukishakuwa na mishahara hewa, ukishakuwa na wafanyakazi hewa, maana yake utakuwa na mishahara hewa, utakuwa na matumizi hewa, utakuwa na likizo hewa, kila kitu kitakuwa ni hewa. Kama watu wameenda wameenda likizo ya uzazi, itakuwa ni hewa. Kama wameenda kutibiwa, wamekwenda kutibiwa hewa. Baada ya zoezi hili tulijiuliza sana kama tumepata watumishi 19,000, maana yake hata increment zilikuwa increment hewa. Ukimpandisha mtumishi kwamba amefanya kazi, kumbe tulikuwa tunapandisha hewa. 19,706. Lakini tukaona tuingie kwenye zoezi lingine ambalo hili ni zoezi gumu na nchi nyingi zimeshindwa kulitekeleza kwa sababu ina impact kubwa. Zoezi la kuchambua watu wenye vyeti unamkuta mtu ana nafasi fulani ya kazi, kumbe cheti sio chake, ni cha mdogo wake au cha marehemu aliyekufa, yeye anakitumia. Tunahangaika kutafuta ajira kwa wasomi wenye vyeti vilivyokamilika kama wanachuo UDOM, lakini kumbe serikalini yamo majamaa ambayo hayana hata cheti. Namaliza hapa kusoma, kile unapoenda kutafuta ofisini una cheti chako, ijue una GPA ya 4.1, piga misongo, imesimama vizuri, makaratasi chache tu. Unayekwenda kumfesi kule ofisini, kumbe ni darasa la 7, ana cheti hewa. Unafikiri atakupa kazi wewe? Atakuangalia hiki cheti hiki, kumbe hajui hata kusoma vizuri, yeye GPA hajui. Kwa hiyo vijana wa Watanzania maskini wamekuwa wakizunguka kutafuta kazi, lakini kazi hizo zimekaliwa na watu ambao hawana qualification. Na ndiyo maana katika uchambuzi uliofanywa wa watumishi wa umma 435,000, watumishi 9,932 wamebainika kuwa na vyeti vya kugushi na vyeti feki. Sasa mimi mnataka nifanyeje? Mtu amegushi nimsamehe? Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo Waziri Mkuu uko hapa na waheshimiwa mawaziri wote mnaohusika, hawa watu 9,932 mshahara wao wa mwezi huu Na waondoke mara moja kwenye utumishi wa umma kuanzia leo. Watakaobaki mpaka tukaingia mwezi wa 5 muwapeleke kwa mujibu wa sheria ili kusudi wakafungwe hiyo miaka 7. Tuweze tukawa na taifa la wafanyakazi wasio na qualification. Na hizo nafasi 9,932 zitangazwe ili wasomi hawa waanze kuziomba. Hawa 9,932 leo ni tarehe 28. Ninajua wanajijua, lakini na majina yao muiandike yote kwenye magazeti kwa sababu ndio sera za uwazi. Kama ulikuwa na baba yako ni kihio, unamjua hapo moja kwa moja. Nataka watu wajifunze. Wametuibia hela zetu katika kipindi chote tunafanya kazi. Hawana qualification, lakini wamekaa pale kwenye position ambazo hawastahili kuwa hapo. Hawa ni majambazi, ni majizi kama yalivyo majizi mengine. Kwa sababu kwa vyovyote performance katika kazi zao hawakuweza kuperform vizuri. Huwezi ukaperform wakati huna qualification hiyo. Tanzania hatujasema kwamba kila anayetakiwa kuajiriwa lazima awe na degree. Hata ukiwa darasa la 7 utaajiriwa kulingana na kazi yako. Hata ukiwa form 4 utaajiriwa kulingana na position yako. Kwani makuli kule bandarini wanaobeba mizigo unahitaji kuwa na degree? Si ni nguvu tu za mabega? Lakini haiwezekani wewe unastahili kwenda kwenye nafasi fulani ya kazi ukaenda ukashikilia nafasi ambayo sio yako. Wale kama hizo nafasi walizonazo wana qualification hizo, wakatafute kazi zenye qualification zao. Kwa sababu kila renki yoyote ya elimu Tanzania unaweza ukapata ajira. Hatujasema wote wawe na degree, hatujasema wote wawe na PhD, hatujasema wote wawe maprofesa, lakini kila mmoja aende mahali ambapo panamfaa kutokana na ujuzi wake. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema hapa, kama mtu ulishindwa kufika sehemu fulani, don't jump. Nenda kwenye elimu hiyo ya, lakini usiende kudanganya. Na ndio maana tumeona tuchukue hizi hatua kali. Najua ni hatua kali, lakini nafikiri itakuwa fundisho kwa watu waliozoea kufojifoji vyeti. Na ndio maana nasema kwa hawa 9,932 watu wa Wizara ya Fedha wako hapa, kafute majina yao yote kwenye kompyuta. Na orodha ninayo hapa, nitakuwa na cheki na mimi, kwa sababu watajiondoa wenyewe kwa hiari yao na kwenda kupumzika. Watakaojiondoa wenyewe kwa hiari yao msiwapeleke mahakamani. Wale wanaojifanya wanajua sana, kwa sababu majizi wa vyeti hawa wanajifanya wanajua sana, itakapofika mpaka tarehe 15 wanaojifanya hawajaondoka na wameng'ang'ania kukaa mle, kila mkuu wa idara mahali pake, kwa sababu orodha yote mtaipata. Vyombo vya dola, polisi, Shikeni, wapelekeni kwenye vyombo vya sheria ili wakajibu vyeti vyao walivichapisha wapi. Hawa watumishi 1538 wenye vyeti vya utata, kwa maana kwamba vyeti vyao vinatumiwa na zaidi ya watu mmoja, Wizara ya Utumishi muhakikishe kufika tarehe 15 muwe mmeshajua ni nani mwenye cheti chake.